Naitwa Christopher Emily Ngubiagai ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Ukerewe katika mkoa wetu wa Mwanza. Leo tuna furaha, wanasema Waswahili sio na kifani, baada ya timu yetu ya Pamba kuweza kufanikiwa na kupanda daraja.
Haya, nichukue nafasi hii sasa kumwita tena
Matarajia katika ligi ya msimu ujao wa 24 na 25 timu ya Pamba itaingia katika mashindano ambayo yatafungua sio tu swala la michezo katika maeneo yetu, bali pia hata eneo la uchumi.
Mzee Lufano. Mzee Lufano, tafadhali,
Tunafahamu kwamba siku hizi duniani swala la michezo, michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini michezo inafungua uchumi katika maeneo yetu.
kwa umuhimu kabisa, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mwanza anapata cheti maalum namna ile.
Kuna timu mbalimbali ambazo zitakuja katika mkoa wetu wa Mwanza, itashiriki katika masuala mbalimbali ya michezo.
Asante sana.
Lakini rai yetu kwa kweli, tunatoa rai hasa kwa wana michezo, wadau na wana TP Lindanda. Tupokee
Studio.
timu mbalimbali zitazokuja katika ushindani wa kweli, tuweze kutengeneza timu iliyokuwa bora, timu ambayo inakwenda kuleta ushindani, sio kushiriki, bali inakwenda kuleta ushindani wa kweli, na hapo ndipo tutaweza kuwatangaza hata vijana wetu wa kanda nzima ya Ziwa.
Kwa sasa zoezi linalofuata ni picha maalum kabisa. Tunasubiri wengine wanatosha hao, kila mmoja ajitahidi aonekane.
Naitwa Johari Musa Samizi, mkuu wa wilaya ya Misungwi. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Misungwi, tunaonyesha furaha yetu kutoka katika uvungu wa moyo wetu kwa timu yetu ya mkoa wa Mwanza ambayo ni Pamba Jiji Football Club kwa kupanda daraja kucheza ligi kuu ya Tanzania.
Bado Msonjo na Salehe wenyewe hawana shida, na mimi nilikuwepo.
Kwa hivyo sisi kama wana Mwanza tukiwa tukitokea upande wa Misungwi tulianza kuiunga mkono kabla haijapanda ligi kuu, lakini tunaahidi kuiunga mkono kwa hali na mali.
Haya, tuje kundi la pili. Kundi la pili,
Tukisema kwa hali na mali, nadhani ndugu mtangazaji unafahamu, patakapohitajika chochote kile kwa ambacho kuna uwezo wetu kama wilaya ya Misungwi, tutaisupport timu yetu ya Pamba, kwa sababu timu hii pamoja na kwamba imesema inaitwa Pamba Jiji, lakini ni timu ambayo inaiwakilisha mkoa wa Mwanza kwa ujumla.
sogea hadi hapa, sogea hadi hapa, adjust hapa, adjust hapa. Haya, na mimi nilikuwepo.
Na Chama cha Mapinduzi kinajua tunapopata timu ya mpira na uchumi wa mkoa unakuwa. Lakini mwisho kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Toka awamu zote haijawahi kutokea awamu ina hamasa katika mpira, na kwa ile goli la mama karibu kila mkoa unataka kuwa na timu ligi kuu. Kama Chama cha Mapinduzi mkoa na kama mneki wa mkoa wa Mwanza, nachukua fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza, na tunamwombea Mungu aendelee kupenda michezo na kuwapenda Watanzania wote.
Mkuu wa mkoa, kwa kweli wana Mwanza wanapongeza sana timu ya Pamba kwa kupanda, na kwa kweli mtaona wenyewe Chama cha Mapinduzi hatukuwa nyuma. Tuliposikia kwamba tuna mashindano nje ya mkoa wa Mwanza, tumeenda sambamba na nyinyi kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi. Wana Mwanza wanao imani kubwa sana na wachezaji, wana Mwanza wanao imani kubwa sana na Pamba, na mtaona hata jinsi mlivyopokelewa leo ni dhahiri kwamba wanayo imani kubwa na nyinyi. Ushauri wetu kama chama, tuendelee kushikamana viongozi wote kuhakikisha kwamba Pamba haishuki.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Samia amekuwa ni moja kati ya makocha wazuri sana kwa timu yake ya mkoa wa Mwanza. Alipomleta Amos Makalla, cha kwanza Amos Makalla alisema nataka Mwanza tuwe na timu na timu inayopamba ni lazima tuichukue na ifanye kazi. Alipobakisha mechi 4, kocha akasema nadhani sasa tufanye mabadiliko ya wachezaji. Ukaja ndugu yetu Mtanda, na wewe mechi 4 mheshimiwa umeupiga mwingi sana. Hakika Samia ni kocha wa viwango. Tunawashukuru sana wachezaji wetu hao wawili kwa namna walivyozipanga kete na hatimaye leo miaka 23 tunakutana Nyamagana. Pongezi sana kwenu wachezaji, mmebeba jahazi na jukumu kubwa, endeleeni kuhakikisha. Na kote tulikopita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wana Mwanza wanatuambia hakikisheni timu hairudi ilikotoka.
Sisi halmashauri ya jiji la Mwanza tayari tulikuwa tumeishamaliza mpango wetu wa bajeti, lakini sababu ya umuhimu mkubwa na ikiwa ni umoja ya jambo ambalo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuliona tunao wajibu wa kuchukua timu hii. Haikuwa rahisi, lakini niwashukuru sana baraza la madiwani, waheshimiwa madiwani, kuridhia swala zima la kuichukua Pamba na kunyanyuka pamoja na kusema kwamba Pamba waingie ligi kuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, mmoja ya watu ambao tumekuwa nao Mheshimiwa Naibu Meya kuanza hatua za mwanzo chini ya ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba tunaenda kuinyanyua Pamba.